Nafikiri ulilenga kabisa ile roho ya hii watu.
Waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amethibitisha kujitolea kwa Kenya kudumisha amani na utulivu. Mudavadi amesema Kenya ni kitovu cha matumaini na uthabiti ndani ya kanda na bara hili na kuwataka Wakenya kuendelea kushirikiana katika kukuza mustakabali wenye kuleta umoja na uwiano kwa wote. Mudavadi alikuwa akizungumza alipofungua kongamano la shirika la kimataifa la SRI Sathya Sai jijini Nairobi. Musalia Mudavadi aliyesema hayo hapo jana.
We are dealing with poverty. We are dealing with challenges of healthcare for the millions of people who cannot afford it. We have to work towards dialogue and make sure that there is non-violence. Our constitution provides for people to express themselves. They did. But of course, the constitution does not provide for violent reaction. But I want to thank you because what has happened to Kenya is not unique. It is happening in different countries too. But I want to thank you specifically that in spite of the upheaval, you still had the courage and determination to have this conference held here in Nairobi.